Ambaye ni fire atusalimie.
Asante, thank you very much. Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa vijana, mimi nilikuwa naenzi sana na tamani desturi na mienendo ya Wakorino. Nikiwa kijana nilikuwa wa kanisa la Methodist, lakini nilikuwa natamani sana vile Wakorino wanaimba, vile wanaomba kwa muda mrefu bila kuchoka, wakirukaruka kwa masaa mengi, na pia nilikuwa natamani unabii kwa sababu ilikuwa kanisa ya manabii. Na leo tumepata nyimbo, tumepata maombi, ile imebaki labda ni unabii, lakini najua hata hiyo iko jikoni. Mwathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ, naraũna nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrĩgĩire ũtanu nene ndoire na kĩeha nũndũ wa wĩra waku, ndaririkanage cia thĩ ĩno ndungata ciaku itũra njũthĩrĩrie kabirũ karathi marongo wa ngoro cia arĩa atheru roekirie Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kasi kerera baba ngumo na ũgoci. Wakorino ni fire, si fire. Wakorino ni fire, si fire. Ngethia igethi cia rĩera Akorino, fire, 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 fire. Mheshimiwa Rais, unikubali niseme maneno mawili kwa dakika moja alafu nikualike. Kwanza ni kukushukuru kwa sababu kupitia juhudi zako na juhudi za viongozi ambao tuko na hao siku ya leo, kanisa la Wakorino la Kenya sasa ni kanisa moja kuendelea mbele. Mheshimiwa Rais, kama vile wanenaji wengine wamesema, umesaidia makanisa mengi, AIPCA na makanisa mengine mengi ambayo yamekuwa na matatizo ya uongozi, na watu labda wengine hawaelewi ni kwa nini unafanya hivyo. Kazi yako Mheshimiwa Rais, kama kiongozi wa taifa letu, wewe ndio nembo la umoja wetu kama taifa, na hiyo kazi sio tu kutuunganisha kisiasa. Wewe kazi yako inahusu pia kutusaidia taasisi zetu zikiwemo makanisa ziwe na umoja, because Mr. President, as the symbol of the unity of our country, your responsibility goes beyond political unity, but also helping institutions to be united, because when our institutions are united, the country is united. Kwa hivyo nakushukuru sana kwa hiyo kazi. Jambo ya pili na ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kusema ya kwamba katika yale matakwa ambayo viongozi wetu ambao wamenena wameuliza, mimi najua ya kwamba hayo matakwa ni matakwa ambayo yataweka kanisa hili katika sehemu bora zaidi, kwa sababu Hii shule ya theolojia ni kitu muhimu, na kwa sababu Wakorino wengi vile wametuambia hapa, wale wazee wazee labda hawakusoma sana, vijana ndio wamesoma. Mimi nataka niseme ya kwamba wakati tutatengeneza curriculum ama ile utaratibu utatumika kufunza theolojia, inawezekana tuwe na utaratibu ama mtaala ambao unaweza tumia Kiingereza na kuwe na program ingine ya Kiswahili ya theolojia kwa Kiswahili, na pia kuwe na program ingine ya kufundisha Biblia kwa lugha ya Kikuyu. It is possible. Mimi baba yangu alikuwa kasisi wa kanisa la Methodist, na siku ile ameenda shule ya theolojia alikuwa hana masomo sana, lakini alikuwa na kipawa cha kuhubiri. Kanisa ikatengeneza program ya watu kama hao ambao labda masomo yao ya Kiingereza haikuwa mingi, lakini walielewa lugha ya nyumbani na walielewa Kiswahili. He went through a Swahili theology course specially tailored for the people who were not learned with good English. Kwa hivyo vile tutatengeneza program ya theology in English, we can also have a curriculum in Kiswahili, kwa sababu Biblia pia imeandikwa kwa Kiswahili, na tunaweza pia kuwa na program ya theology short course kwa lugha ya kienyeji ya Gikuyu, ndio kusiwe kuna mtu atakosa nafasi ya kuwa certified mambo ya theolojia kwa sababu ya ile lugha ambayo imetumika. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana. Mimi naomba kanisa muendelee kutuombea, muombee serikali, muombee rais wetu. Maneno ya wale Wakorino wanne ambao walikuwa kazi wakatoka, rais ameniamrisha warudi kazi immediately. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Amesema hao watu warudi kazi mara moja, na pia nitaongeza. Hiyo ya kurudisha ni ya rais, ni amri ya rais, lakini pia nitaongeza kidogo, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nashukuru sana. Maneno ya SACCO, rais atatuongoza vile tutaendelea. Mimi ndio huwa namsaidianga mambo ya empowerment. Kwa hivyo akinituma mimi nitakuya fireman, tufanye ma empowerment ya masacco kila mahali, kila mahali, kila mahali, Wakorino wakae kama the rest of us. Na nikimalizia, tafadhali tuheshimiane, tuheshimiane, kwa sababu nimesikia kuna ndugu zetu wengine wameanza kutusi ndugu zetu Wakorino kwa sababu wamefika hapa leo. Hii Ikulu, kumekuja hii Ikulu madhehebu mengi sana, madhehebu mbalimbali. Rais amewaita hapa kwa sababu yeye ndiye anasimamia umoja wetu sisi zote. Sijasikia wakitusiwa wale wamekuja hapa. Hata kanisa ambalo mimi nimetaja la Kimethodisti, last month walikuwa hapa na walikuwa na matatizo mengi ya kanisa, na rais akawashughulikia about their institutions, church institutions, land ambayo ilikuwa imenyakuliwa na squatters, rais akawasaidia. The Catholics have been here, PCEA has been here, the Anglicans have been here, everybody has been here, the Evangelicals have been here. Why is it painful when the Akorinos come here, it becomes an issue? Hiyo madharau tuwache jameni. Ama mnasemaje Wakorino? Mnasemaje? Rais aendelee kukaa na sisi? Aendelee kukaa na sisi? Alafu tuendelee mbele namna hiyo. Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee. Aendelee. Roho anasema aendelee. Wakiwa na fireman. Wacha sasa nimwalike Rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Vile rais anakuja, Mheshimiwa Faith Gitau kutoka Nyandarua pia amefika, apigwe makofi.
Wapi nduru ya Rais William Ruto?